Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Wanakuambia kwamba mambo ni moto, lakini mwisho wa siku mambo ni fire kwa jinsi ambavyo tu yanavyozidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz design kama ameweza kubreak kabisa mitandao ya kijamii na vile vile kuweza kumake stories za kwake ziendelee kuongelewa zaidi na zaidi kwa yale mengi ambayo pia yameendelea kutokea, kitu ambacho kimenivutia mimi, lakini pia nahisi ya kwamba pia asilimia kubwa ya watu ambao wanafuatilia habari hizi hapa za entertainment pia kimewavutia ni pale tu ambapo Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa surprise ya kukutana na baba yake, lakini mwisho wa siku kama mambo hivi yalizidi kuhappen sana pale ndani ya Wasafi Media, kwa sababu mwisho wa siku kama Diamond Platnumz aliweza kushow love nyingi sana kwa babake, kumkumbatia, na baba Diamond vile vile akaweza pia kuonyesha love nyingi sana kwa Diamond kwa kuweza kudance naye mziki mpya wa Diamond, lakini pia mwisho wa siku kama story nyingi sana pale ndani zikaweza kufuata na akaweza kupiga story nyingi sana pale ndani ambapo host alikuwa ni Jonijo. Mwisho wa siku kama aliweza kubanwa hivi na baadhi ya maswali kadhaa kadhaa, lakini alionyesha ubaba kuweza kuyajibu maswali yale ambayo yalikuwa yanamhusu yeye moja kwa moja, aweze kuyatolea majibu ambayo ya kueleweka. Baba Diamond Platnumz aliulizwa ya kwamba vipi anaweza kumwomba msamaha Diamond Platnumz, lakini alinyosha maelezo na kusema ya kwamba hawezi kumwomba mwanae msamaha, lakini mwisho wa siku yeye anachoweza kusema tu ni kwamba anaomba mambo yale yaweze kuisha. Akaweza pia kumbless Diamond kwa kazi nzuri ambazo anazifanya na vile vile kusema ya kwamba Diamond sio mtu wa kuweza kuchaguliwa mwanamke wa kuishi naye kwa sababu ni mtoto wa kiume, vile vile pia ni rijali, anaweza kuchagua mwanamke yeye mwenyewe kuona kwamba huyu ndo mwanamke pekee ambaye pia naweza kuwa naye. Lakini pia tunajua ya kwamba yako mengi ambayo yanaweza kutokea. Wanakwambia kwamba hasa kwa wanaume wenzangu, tusimdharau mtoto kwa sababu haujui kesho atakuja kuwa nani. Tuchukue mfano hapo hivi kwa familia Diamond Platnumz, na vile vile tuweze kujenga kuweza kujua ya kwamba lolote linaweza kutokea na hakuna yeyote ambaye anayeijua kesho. Hiyo kama ni utangulizi tu, lakini story kamili ambayo nataka nikupe kwa siku ya leo ni ile kitu ambayo pia vile vile iliweza kuhappen kwa Diamond Platnumz. Aliweza kuongelea mambo mengi sana Diamond Platnumz kuhusiana na yeye pamoja na mahusiano yake ambayo yanayozidi pia kutrend since right now. Aliweza kutolea ufafanuzi ya kwamba kwa nini ameshindwa kuendelea kuwa na Zari the Boss Lady na kusema ya kwamba Zari the Boss Lady yeye yuko mbali kule nchini South Africa, Diamond Platnumz yuko Tanzania kwa ajili ya kufanya mambo yake ya kimuziki na vile vile maisha yaweze kusonga in one way or another. Mwisho wa siku, cha kwanza kabisa yeye ni superstar, I mean celebrity, lakini cha pili yeye pia vile vile damu inachemka, na vile pia wanakwambia kwamba ni kijana ambaye pia ni mdogo. So kuna mambo yetu fulani fulani hivi ambayo labda atakuwa anahitaji katika namna moja ama nyingine, alafu mwisho wa siku mwanamke yuko mbali kule nchini South Africa, kama atakuwa anayakosa hivi, alafu mwisho wa siku atakuwa ni mwingi sana wa kuweza kuchepuka. Akaona kwamba hiyo isiwe kesi wala isiwe den, aweze kujiridhisha moyo wake na kumpata yule ambaye akimtaka in any time anaweza pia kumpata. So akaamua kuanzisha mahusiano mapya. Lakini pia Diamond Platnumz aliongea mambo mengi sana vile vile kusema ya kwamba hata kama ameweza kuachana na Zari the Boss Lady, lakini pia mwisho wa siku kama Zari hivi hampi haki ya kuweza kuwa na wanaye karibu, kila jinsi tu ambavyo anafuatilia kwa ajili ya mtoto wake Tiffah aweze kuja huku, kitu kinakuwa kama kigumu hivi kwa sababu Zari aonyeshi ushirikiano wake ule wa karibu. Diamond Platnumz anasema ya kwamba amewahi kufuatilia mpaka passport, visa, kila kitu ili Zari the Boss Lady aweze kumleta mwanaye, lakini mwisho wa siku kama aliweza kuibua mambo mengi sana hapo katikati na vile vile kuweza kupotezea swala zima la kuweza kumleta mwanaye huku ili pia Diamond Platnumz aweze kufurahia na mwanaye pamoja, kwa sababu yeye ndio baba halali wa kwake Tiffah Dangote. Hapa katikati yako mambo mawili makubwa ambayo yamejificha, mapenzi na pesa. Upande wa kwanza unaongelea true love, lakini upande wa pili unaongelea pesa. Diamond Platnumz Inasemekana ya kwamba alikuwa na Zari the Boss Lady kwa sababu Zari the Boss Lady ni boss lady kama jinsi ambavyo anavyoitwa, kwa sababu ni mwanamke ambaye anamiliki mtonyo mrefu, I mean pesa nyingi, lakini mwisho wa siku ni mwanamke ambaye vile vile ana fursa nyingi za kuweza pia kutengeneza pesa. Lakini tatu ni mwanamke ambaye anajua nini cha kufanya ili tu mtonyo uweze kuingia pale tu ambapo anapotaka. Na Diamond Platnumz ni msanii ambaye vile vile anayesaka utajiri mkubwa day after day, kuona kwamba nikiwa na Zari the Boss Lady nitatengeneza pesa ndefu, na mwisho wa siku wakaweza kuwa pamoja. Wanakwambia kwamba kwenye pesa kuna ficha kila kitu. Unaweza ukasema ya kwamba inakuwaje mtoto mdogo ameolewa na mzee au mzee kamuoa kijana mdogo, lakini mwisho wa siku pale kati kama pesa hivi ina uwezo wa kupunguza umri wa mtu, na mwisho wa siku mkaweza kuishi vizuri tu bila kuona ya kwamba iliko tatizo lolote ambalo limeweza kutokeza hapo katikati. Lakini pia vile vile basi wataalamu wa mambo hawakuishia hapo kwenye hilo, kwa sababu wanakwambia kwamba true love inaweza kuishi miaka mingi sana, lakini ile fake love haiwezi kusucceed hata kidogo. Lakini mwisho wa siku sasa Diamond Platnumz baada ya kuwa na Zari the Boss Lady akaona ya kwamba hakuna true love hapa, ndo Diamond Platnumz akaanza michepuko ya hapa na pale, akaanza kufanya vitu vingi vingi ambavyo design kama vilikuwa vinafanya mitandao kama iweze kuwa busy sana kwa ajili tu ya kuweza kuandika habari za kwake. Lakini pia all in all wanakwambia kwamba kuna pande mbili za sarafu ambazo usipoweza kuzijua kama zitakusumbua sana mwisho wa siku, kwa sababu baada ya mapenzi ya Diamond Platnumz kuisha kwa Zari, ndio mwisho wa siku basi tukaweza kuona kama Diamond inabidi tu awe na Zari, kwa sababu mashabiki tayari wameshaipenda relationship, so inabidi Diamond aweze kujiforce kuweza kuwaridhisha ninyi mashabiki ambao mko nje, na vile vile usiku na mchana mlikuwa mnapenda sana yale mahusiano yaweze pia kuendelea. Tunaona kwamba alimfanyia visa na hata siku birthday ya kwake aliweza kuposti caption, na vile vile katika kumwish aliongea mambo mengi sana ambayo kama kumponda hivi Zari the Boss Lady, na vile vile pia kumention watu ambao pia vile vile aliwahi pia kuchepuka nao, mtu kama P Square, wakina P Square, Peter na Paul, lakini pia vile vile na baadhi ya watu ambao aliweza pia kuwagusia na kusema ya kwamba mapenzi yake kama alikuwa ameyarudisha kwa Hamisa Mobetto kipindi kile, lakini mambo kama yakawa ni mengi sana hivi, watu wakaweza kuongea vitu vingi na vingi na vingi, lakini pia mwisho wa siku kilichofuatia baada ya pale lilikuwa ni lile ua jeusi ambalo liliweza kutolewa katika ile siku ya Valentine Day. Tunakumbuka kama kipindi fulani hivi kuna ua jeusi ambalo lilitimba mjini Instagram kuonyesha kwamba Diamond pamoja na Zari mapenzi yamekwisha, na kuanzia pale mpaka right now hakuna tena love katika wawili hawa. So ndo kitu ambacho yakaweza pia kutrend mambo mengi sana, lakini kwa upande wa Tanzania kama Diamond Platnumz na yeye akaendelea kutrend na vitu vingi, akaweza pia vile vile kutengeneza mahusiano kadhaa kadhaa pale katikati kama tunakumbuka, lakini mpaka right now akaweza kuja kuwa na mahusiano na mrembo mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Tanasha the Donna. Lakini vile vile pia Zari the Boss Lady kama aliongeza nguvu kubwa sana kupigania tu ya kwamba yeye anasimamisha biashara zake ziendelee kwa mbele, na vile vile kupigania familia yake iweze kufikia pale tu ambapo anahisi ya kwamba ni sehemu bora zaidi ya yeye mwenyewe kuweza kufurahia familia kwake. Lakini pia anakwambia kwamba ukiona mwanamke amekaa sana kimya, basi ujue kuna mambo mengi ambayo anayaplan, na siku ikija kufumuka, trust me, hautaamini ya kwamba huyu ndo yule ambaye alikuwa amenikalia kimya kwa muda mrefu. Wanakwambia kwamba kama Zari the Boss Lady ameweza tena kurudi kwa mpenzi wake yule Peter ambaye ni wa P Square, na mwisho wa siku kama mambo hivi yanazidi kutrend. Na kama tulivyozoea kumjua Diamond Platnumz ni mtu ambaye katika mahusiano ukiona anamuongelea ongelea sana mwanamke, whether kwa mazuri au kwa mabaya, basi jua ya kwamba kuna kitu ambacho amekumbuka na anatamani kuweza kurudi, na mwisho wa siku atafanya kila mbinu, kwa sababu Diamond Platnumz hajawahi kushindwa kitu kuweza kurudisha mashambulizi ya kwake. Je, unahisi ya kwamba kwa jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuchokoa chokoa kila kona katika kipindi hichi ambacho ameweza kugombana na mpenzi wake Zari the Boss Lady, akaenda kwa Tanasha the Donna, mwisho wa siku anataka tena kurudi kwa Zari the Boss Lady, unahisi ya kwamba itakuwa ni mapenzi sahihi ambayo kweli atafanya mpaka watu waweze kupata attention kubwa kama ile ya zamani, au wanaweza wakatengeneza a good family kama ile ambayo kipindi kile walivyokuwa wako pamoja, Au wewe unahisi ya kwamba itakuwa nini hapo katikati yao? Just drop your comments hapo chini, alafu uweze pia kuniambia lolote. Usisahau kulike, lakini kubwa zaidi subscribe. Usibu chini ya video ya kwako, hiyo button nyekundu imeandikwa subscribe, iguse mara moja, ikupe kengele, kengele iguse tena, tayari hiyo inakuwa imesha turn on notification. Wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo pia yanazidi kuhappen hapa ndani. African Ruben Kenny the Conscious, pia the king of social media. Kama nisio na mengi sana hivi, nikaseme tu ya kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now inabidi ni sign out. Bye.